Bwana Yesu asifiwe. Ya, tunamshukuru Mungu kwa sababu tunakwenda leo ni siku ya Japhet Ernest Ndimbo.
Satana wojishimba jaja shindikisha Satana wabwela wabwela enaje machimba Satana. Nasoma na mteto zako. Nasoma na wake.
Nilitaja upande mmoja, lakini upande wa pili tuna Glory Jackson Mambia. Bwana Yesu asifiwe. Basi hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru tena kwa ajili ya wakati huu. Ni kipindi kizuri kimekubalika mbele za uso wako, tunapokwenda kutangaza uchumba kati ya Japhet Ernest Ndimbo pamoja na Glory Jackson Mambia. Hakika ni mpango ambao Bwana uliuanzisha mwenyewe, nasi tunajua ya kwamba tunakwenda kutangaza uchumba huu, si kwamba ni kufunga ndoa, bali ni uchumba kwa ajili ya mahusiano ya watu hawa, kwamba wanapokaribia kufunga ndoa lazima jambo hili lifanyike. Baba, jina lako likabarikiwe na jina lako likainuliwe. Hakika tunahitaji kuona Bwana katika mambo yote, na Roho wako Mtakatifu awe katikati yetu akitia muhuri maneno haya ili aendelee kupata kibali mbele za watu wako. Jina lako likabarikiwe na jina lako likainuliwe. Narudisha sifa na utukufu mikononi mwako, ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru, na wote mseme amen.
Kwa pete hii
Ninakuahidi wewe Glory
ninakuahidi wewe Glory
kwamba
kwamba
nitaoana na wewe.
nitaoana na wewe.
Namuomba Mungu anisaidie nitunze ahadi yangu.
Namuomba Mungu anisaidie nitunze ahadi yangu.
Sasa weka jambo takatifu. Weka jambo takatifu. Bali usifunge macho, weka jambo. Rudishie maiki wa pili. Maana yeye anayo majibu ya kujibu. Kwa pete hii
Pete hii
niliyoipokea,
niliyoipokea,
ninakuahidi wewe Japhet
ninakuahidi wewe Japhet
kwamba nitaoana na wewe.
kwamba nitaoana na wewe.
Namuomba Mungu anisaidie
Namuomba Mungu anisaidie
niitunze ahadi yangu.
niitunze ahadi yangu.
Asante.
Sheta Sila Mandala. Be free in the presence of God.
Sasa naomba mpige magoti ili tuwaombee. Piga magoti ili tuwaombee. Jamani, hata kanga kuwakumbuka wapendwa.
Alalalala, subirini jamani.
Jamani, sio mwana Mungu aliye hai. Tunakushukuru kwa ajili ya siku hii njema ya leo ambayo umeifanya chini ya jua tukaweza kuiona. Na hakika tumeona kati ya Japhet na Glory jinsi wanavyotangaza uchumba wao. Baba, kazidi kuwasaidia kwa muda uliosalia mpaka wakati watakapofunga ndoa. Baba, wasaidie, wape hekima, wape ufahamu, wape uweza, wape nguvu za uvumilivu, maana ni wewe pekee ndiwe tunayekutegemea. Mungu uliye mkuu, kila roho inukayo kinyume kwa jina la Yesu na iseta mpaka kuzimu, haina sehemu tena, bali utukufu wako ukaendelee kuonekana. Dhihirika Bwana juu ya maisha yao, washike kwa mkono wako ulio hodari, na amani yako ikatawale juu ya
Lakini pia nafurahishwa na maneno ya Mungu matakatifu matakatifu. Kitabu cha Luka sura ya 19, neno la Mungu linasema, wale watu wa Yerusalemu waliposikia kwamba Bwana anakuja huko Yerusalemu, waliandaa njia nzuri, wakatafuta na mwanapunda mzuri, wakapamba na maua ili apite Yesu, wakapamba na maua ili apite Yesu, wakakata na matawi ili apite Yesu, walitandika na vitenge ili apite Yesu, na huku wakiimba wimbo huu, wakisema
Vigelegele. Hao ni wamama wa mahali hapa. Wakati huo vijana wakijiandaa. Wakati huo vijana wakijiandaa. Yes. Vigelegele, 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 vigelegele. Vijana, vijana mko wapi vijana? Nataka kuona vijana wenye nguvu kama mwanzo wakija na zawadi yao nene ya kumtukuza Mungu. Naomba mziki kwa ajili ya vijana wa mahali hapa. Hawa ni vijana wa mahali hapa. Naona nyuso zenye furaha. Makofi na vigelegele kwa vijana. Yes. Vigelegele, vigelegele. Yes. Hao ni vijana hao, vijana wenye nguvu kama mwanzo.
It's very simple. Yes. Everybody say, come on, you get a finger of God upon your life. Come on, you gotta sing for glory. Lakini pia nafurahishwa na maneno ya Mungu matakatifu matakatifu. Kitabu cha Luka sura ya 19, neno la Mungu linasema,
Huyo ni Mama Tina huyo.
wale watu wa Yerusalemu waliposikia kwamba Bwana anakuja huko Yerusalemu, waliandaa njia nzuri, wakatafuta na mwanapunda mzuri.
Makofi na vigelegele.
Walizoea kukuona ukihangaika, tena mioyo yao ikaburudika, walifurahi kusikia
Makofi, makofi na vigelegele.
wakatangaza hautoinuka. Wanaoijua ukisimama wewe ni namna nyingine, wanaoijua ukisimama wewe ni mtu mwingine. Kwa nini na wewe ubaki? Mungu wao wana vyeo sawa, walikusaidia yatoshe ubaki kama ingekuwa msaada wasingekubadilisha, walizoea kama tena wamepokea, wamewekwa kando, umepata nafasi.
Makofi na vigelegele. Naomba Mama Mwita ujiandae, Mama Mwita wimbo. Wacha hao. Vigelegele kwao.
Vigelegele. Tushangilie Bwana Yesu. Vigelegele kwao. Walimu mjiandae, walimu wa watoto
Wema umenizunguka,
mkiongozwa na wengine ambao hawajaja kutoa mkono wa pongezi.
wema umenizunguka.
Karibuni jamani wa baba, huku tukimshangilia Bwana kwa matendo makuu.
Huyo ni chaguo lako, chaguo lako, huyo ni chaguo lako, chaguo lako, huyo ni chaguo lako, chaguo lako, huyo ni chaguo lako, chaguo lako.
Ambaye hajatoa mkono wa pongezi, wakati ni huu.
Umeomba miaka mingi, umetafuta kila mahali,
Wamama vigelegele jamani, leo si baraka.
leo umepata wako
Hey,
ambaye ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, alizaliwa kwa ajili yako, ameumbwa kwa ajili yako,
hapo sasa
huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, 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 chaguo lako, hata kama ni mrefu,
vigelegele. Amina. Tumshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Wakati huu bibi harusi mtarajiwa naye ana zawadi yake, anataka kumpa mtarajiwa wake. Wakati wako ndio huu sasa, mpe zawadi huyo mtarajiwa. Makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana Yesu.
alizaliwa kwa ajili yako, ameumbwa kwa ajili yako, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, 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 chaguo lako, hata kama ni mrefu, hata kama ni mfupi, hata kama ni mnene, hata kama ni mwembamba, huyo ni chaguo lako.
Makofi na vigelegele wamama. Amina. Tumshangilie Bwana kanisa zima kwa makofi na vigelegele. Amina. Mungu awabariki sana sana